Dar es Salaam joto.
Hata hivyo IC imeniharibikia, ila nadhani wiki hii nitaileta.
Samahani kaka.
Acha ushamba, tutakesha.
Inaniuma, inachoma mama, bila shaka naigongelea nyundo. Inaniuma, inachoma mama, inaniuma, inanichoma, inaniuma, inachoma mama, bila shaka naigongelea nyundo. Kipi sijafanya? Oh, ndoa, oh, ndoa.
Umepoa kaka?
Ah, mwanangu nadhani mimi hata naelewa, yani sielewi hapa mwanangu, nishachanganyikiwa mwanangu.
Nini tena kaka?
Wewe mwanangu ni familia, umeona? Hivyo kwa mfano kama wewe una mke pale nyumbani, alafu kamfumania, wewe utamfanya nini? Wewe kama wewe yani.
Kaka mimi kwa hapo kwani nimeoa sasa kaka?
Yaani tufanye kama yani imagine sasa ndo una mke sasa, maana wewe mbona unashinda kujiongeza? Yaani imagine kama una mke, wewe ungemfanya nini? Yaani wewe mke wako umemtolea mali alafu mwisho wa siku unakuta amelala na bwana mule. Wewe ungemfanya nini mwanangu?
Ai, kwa mimi hapo kaka, kwa kushauri sina kwa kweli, sababu sijaoa.
Au sio?
Umeona?
Sema da. Yaani mimi najitahidi sana nijidai kama hili swali nilipuuzia, lakini naumia yani. Yaani mwanangu naumia.
Najua kaka unaumia.
Na wauni tunapenda. Mimi nafanya matukio mengi kwa ajili ya yule mwanamke, umeona? Yaani nimemfanyia kila kitu. Mwisho wa siku anakuja ananifanyia hivi.
Pole sana kaka.
Asante mwanangu.
Basi poa, tufike maskani kwa ngoja nimwacha mgonjwa hapo, tufike maskani hapo tukamcheki.
Ah, wewe una mgonjwa maskani?
Eh, tukamcheki hapo.
Ah, kama vipi twende basi mwanangu. Da, yaani mwanangu kibufu. Zidi kuchanganyikiwa. Yaani sielewi kabisa. Oya, sio nani anapiga simu. Shemeji yako. Eh, hello wife. Mimi nipo na kibofu huku chini. Ah, kama kuna tatizo basi nageuza sasa hivi, tunarudi nageuza sasa hivi. Oya, kama vipi huyo mgonjwa atakuja hata baadaye mwanangu. Fresh basi.
Vipi kaka, mzigo unaendeleaje?
Ah, kusema kweli ndugu yangu, kama unavyoona maendeleo ni mazuri, na isitoshe leo nimetoka kutoa bandeji. Kwa hiyo maana niona nimekaa hapa najisikilizia. Na kusema kweli maumivu yamekata, ila ni bado tu upande wa kichwani. Natumaini siku zikisogea sogea hii bandeji ya kichwani naweza nikatoa pia.
Okay.
Ndio, niambie lakini kaka.
Ah, kaka.
Ndio.
Kuna binadamu bwana. Nalo mbaya sana.
Kwa nini afu kwa nini unaongea hivyo kwa ghadhabu sana na inaonekana labda mtu amekuchafua huko na amekukasirisha mno? Kwa nini kaka?
Hivi kwa mfano mke wa rafiki yako,
Ndio.
kwa mfano kagundua kwamba anadate na mkeo, utachukuliaje?
Ah, kaka, mimi kwa upande wangu mimi nachoona nikigundua moja kwa moja kwamba mke wangu ananichiti, maamuzi ndio nikusamehe tu. Umeona, nikusamehe tu, maisha mengine yaendelee. Unajua kila mmoja na roho yake, ingawa kuna watu wengine wana react kwamba mtu akikosea basi inabidi afanye kitendo cha unyama cha kikatili. Ila kwa upande wangu jinsi nilivyo mimi kaka, mimi naweza nikasamehe tu, maisha mengine yakaendelea. Maana kutenda kosa si kurudia kosa.
Mume wangu.
Baby, nikiwa na wewe sitamani vingine, naiona hii dunia ni sayari nyingine, mimi na wewe tu.
Ila poa.
Kwani haujui huyo ni shemeji yako? Mbona niliwaheshimu wako
Yaani kiufupi kaka, bado sijakuelewa elewa. Kana kwamba vipi, labda kuna mtu labda amenani.
Amefumania huko au
Hamna, mimi tu mfano kwamba jua hivyo kitokee, ikija kitokea kwa upande wako unachukulia maamuzi gani?
Ndio hivyo kaka, nilivyokuelekeza kwamba binadamu siku zote ni wabaya na siku zote binadamu tumeumbwa na makosa na hakuna binadamu aliyekamilika. Mimi natumai kwamba hiyo situation ikitokea mtu, kila mmoja atachukua maamuzi yake, hususan maumivu ya kusalitiwa kama hayo. Nadhani kila mmoja anaweza kuchukua maamuzi yake. Mpaka kama mimi hapa na maamuzi yangu, lakini pia wana maamuzi yangu.
Ya, ni kweli.
Na kingine nachokufahamu blaza, ni labda kwa upande wako ungechukua maamuzi gani?
Kwa mimi hapa nichukua maamuzi magumu sana.
Kama yapi kaka?
Kwanza ningemkuta kwa mfano yani kitu kwangu chuma changu mimi nakimiliki, hapo nikute mshikaji kapiga demu. Kuna kitu kibaya sana. Kitu kibaya mno.
Kwa kweli kaka.
Yaani dunia nzima ingeshangaa dunia. Kitu hicho.
Okay. Basi poa kaka, hamna shida. Niacha nitulie kidogo nijipumzishe hapa.
Mbona umechafuka hivyo?
Kuna kazi nilikuwa nimekautia huko. Ndio maana nimechafuka hivi.
Pole mume wangu.
Asante sana.
Jivunie kuwa na
Mbona muda wote nilikuwa nikijivunia sana kuwa na wewe.
Kweli.
Ndiyo, mke wangu.
Nakupenda sana mume wangu.
Nakupenda zaidi.
Basi nenda ndani nikuandalie chakula afu uoge.
Haya, sawa.
Haya mume wangu. Haya, nakupenda.
Nakupenda zaidi.
Haya.
I don't know what's happening in my heart. Kilichonichanganya ni
Basi poa kaka, ugua pole mkutokana baadaye mimi naingia kwenye mishemisha.
Shukrani kaka.
Ugua pole basi, kuna utapika pika hapo nini?
Basi poa kaka.
Poa.
Kila la heri ndugu yangu.
Mume wangu, naomba unisamehe. Yote ni makosa yangu mimi. Alafu ni kwa nini ulikuja kwenye maisha yangu? Kwa nini umekuja kuharibu furaha ambayo mimi nilikuwa nahitaji kwenye maisha yangu? Mume wangu, yaani nisamehe mume wangu.
Siri ya nini? Wapi nilikosea? Mpenzi niamini, tena naombea. Siri ya nini? Wapi nilikosea? Mpenzi niamini, tena naombea. Oh, inaniuma, inachoma mama, inaniuma, inanichoma, inaniuma, inachoma mama, bila shaka naigongelea nyundo. Inaniuma, inachoma mama, inaniuma, inanichoma, inaniuma, inachoma mama, bila shaka naigongelea nyundo. Oh, ndoa, hii ni ndoa. Oh, ndoa, hii ni ndoa.
Mume wangu, usingemleta mdogo wako kwenye nyumba yetu. Asingetokea mimi naye kutengana mpaka leo. Nakupenda mume wangu.
Naumia,
Yani. Yani. Yani.